Ndio.
Baba, kama sikosei, wewe ndo askofu pekee ambaye ni mwanamuziki. Kama wapo wengine basi sidhani kama wanatunga na kupiga kinanda. Labda maaskofu wenzako wana mchango gani katika kuendelea kukupush kwa hicho ambacho nakifanya, au komenti zao ni zipi?
Ya, katika hili wapo maaskofu wanaojua muziki. Lazima niseme wazi. Wapo maaskofu wanaojua muziki. Wengine wanajua nota, nota tu zaidi, lakini wengine wanajua hata kucheza kinanda, lakini sio kwa level ya juu kidogo.
Okay.
Mfano mzuri Askofu Nyaisonga anafahamu kucheza kinanda.
Ah, ali.
Anafahamu nota na anafahamu kucheza kinanda, lakini sio kwa level ya juu kwamba anaweza akacheza kwenye ibada, labda baada ya mazoezi ya kutosha.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kwa upande wa kwamba wananitiaje moyo, ni kwamba kila mwaka maaskofu tuna retreat, mafungo ya maaskofu kila mwaka.
Ndiyo.
Na katika mafungo yale kwa kweli maaskofu wananifahamu na wakanipangia kabisa kwamba wewe katika mafungo, kila mafungo wewe utapanga nyimbo, labda utapata maaskofu wengine watatu, wanne ili mtengeneze kwaya, lakini wewe ndio utakuwa unacheza kinanda.
Wewe ndo organist wetu.
Basi mimi kwa kweli nilifurahi, nikaona kumbe naweza kutoa huduma kama hii hata kati ya maaskofu wenzangu. Kwa hiyo kwenye mafungo kila mwaka wiki nzima mimi natayarisha nyimbo na kwaya, na baadhi ya maaskofu watatu wanne tunaandaa zile nyimbo, mimi ninacheza kinanda kwenye ibada za misa zote na ibada nyingine.
Ndiyo. Kila mwaka mnapokutana.
Kila mwaka tunapokutana kwenye mafungo mimi ndio nacheza kinanda.
Ndiyo. Kwa wanatambua kile ulichonacho kumbe.
Wanatambua na wengine wananihimiza kabisa kwamba tunaomba ucheze kwenye ibada zetu.
Kwamba endelea. Okay.
Kwa hiyo yani ile imenitia moyo, kwa sababu vinginevyo kama wasingekuwa wanapenda hilo, wasingenipa jukumu hilo, wangeacha.
Kwa kweli.
Lakini wao wenyewe wameanza kunihimiza kwa sababu wanajua najua kucheza kinanda. Bwana, sasa utatunga nyimbo na utacheza ibada zetu wakati wa mafungo. Kwa hiyo hilo limenitia moyo zaidi.
Aisee. Hongera sana baba. Hongera.